Sirio mama we ya chief, siri ya chief ni nini? Siri ya chief, siri ya chief, siri ya chief, siri ya chief ni nini? Siri ya chief, siri ya chief, siri ya chief.
Ah, Kilesengo, ninakupenda sana. Hili neno nakupenda naona kama mara kwa mara linajirudia, lisiwe kero kwako, kwa sababu najiona wa tofauti sana na mimi pia wa bahati sana. Naamini siku moja mimi na wewe ndoto zetu za kuwa mke na mume zitatimia.
Tunapendana Mnyamwezi, tunapendana sana.
Na kitu cha kukwambia, mimi najiona kama wa tofauti sana, najiona kama wa bahati katika hii dunia, hasa kwenye hii himaya.
Hata mimi najiona ni mwanamke wa tofauti sana katika kijiji hichi, kwani ni wanawake wengi wanatamani kuwa na wewe Mnyamwezi, lakini mimi ndani ya miongoni mwao nimepatikana mimi mmoja tu.
Nataka nikuahidi kitu kimoja. Nitaomba mizimu ya mababu na mababu na mababu itubariki, ituongoze, ituimarishe kufikia malengo ya mimi na wewe kuwa na mke na mume.
Nitaomba hata mimi pia.
Na jambo lingine Kilesengo, nataka nikuhakikishie nakupenda, upo katika moyo wangu. Sitokubali mtu yoyote wala kitu chochote kije kututenganisha mimi na wewe wala kuharibu hili pendo.
Na mimi nakuahidi Mnyamwezi, sitokubaliana na mtu yoyote yule kunitenganisha mimi na wewe wala kuniweka mbali mimi na wewe. Nakuahidi.
Kupenda sana. Nimefurahi sana na asante kwa kuja kunisalimia. Uliniambia unakwenda wapi?
Nenda bondeni.
Aha, kisimani. Sawa, sasa naruhusiwa kukusindikiza kisimani?
Hapana, kwani hata mizimu hairuhusu. Hatujawa mke na mume.
Mizimu. Basi nashukuru hata kuja kunisalimia. Salimia dada na mama.
Bye.
Bye. Kile Kilesengo.
Siri ya chief, siri ya chief, siri ya chief.
Vipi za kwenu?
Nzuri tu, mzima.
Mzima.
Haya, niambie unatoka wapi?
Nimetoka hapo kwa shangazi yangu. Lakini nina habari njema. Nimetoka hapo kwa shangazi yangu, nilienda kumsalimia. Wakati narudi, napita pale bondeni nakutana na Kilesengo na Mnyamwezi. Jamani, wale watu ni wanapendana. Sijawahi kuona mfano katika kijiji hiki. Yaani mpaka nikatamani hata ningekuwa mimi. Najutia kwa nini sijui niliharibu usichana wangu. Inaniuma sana.
Tumejaribu leo, unajua. Wasichana wengi hapa kijijini tumekosea sana. Yaani hapa kila mtu hapa unavyoona anazungumzia habari ya kuolewa yeye. Lakini ndio hivyo tunashindwa. Kila mtu anataka kuolewa na Mnyamwezi. Yaani usichana ndio unajua tumefanya makosa mengi sana.
Usemalo ni kweli, sijapingana nawe kabisa. Lakini nilivyomuona Kilesengo na Mnyamwezi, nilitamani hata kama ningekuwa ni mimi. Yaani sijui nafanyaje. Naona yani kama katika kijiji chote hiki, yani wenyewe ndio wapo sahihi.
Kilesengo sahihi, lakini wasichana wengi hapa wanamponda sana. Hivyo hujasikia yani kila mtu anamzungumzia vibaya.
Ni kweli, lakini huenda ikawa sio bahati yangu. Kwa hiyo haina jinsi tu. Haya bwana, ngoja mimi niende. Tutaonana wakati mwingine rafiki yangu.
Haya, usijali, siku nyingine.
Haya, kwa heri eh.
Nipeni mbeleko mwenzenu nicheze na mwali wangu mie. Nipeni mbeleko mwenzenu nicheze na mwali wangu mie.
Chaudele, chaudele, mwali wetu chaudele.
Kilesengo!
Mama, unamtafuta Kilisengo?
Ndiyo, ameenda wapi?
Kilisengo hayupo mbona muda mrefu tu?
Ameenda wapi?
Mimi sijui.
Nyaka binti yangu, wewe ndo dada wa kumlinda mdogo wako. Unamwacha azurure hivi kama hivi, unafikiri itakuwaje? Wakati wajua yule ni mchumba wa mtu.
Mama, unajua fika Kilisengo kwa sasa ni mtu mzima. Mimi nitawezaje kumlinda mtu mzima?
Mama.
Kilisengo, umetoka wapi?
Mama, natokea bondeni.
Kilisengo binti yangu, wewe ni mke wa mtu sasa hivi mtarajio, ushatolewa posa. Kwa nini unapenda kuzurura kiasi hichi?
Mama, nalitambua hilo. Lakini nilikuwa bondeni mama.
Na kila siku nakwambia, acha tabia hizi za kuzurura. Unachotaka wewe utoe usichana wako ili tutie aibu hapa kijijini, si ndio?
Sikia dada, nimeitunza bikira yangu kwa kipindi kirefu sana. Siwezi kufika kwa sasa nikaitoa bikira yangu. Afu isitoshe mimi nahitaji ndoa dada. Siwezi kuiharibu bikira yangu.
Mama, unamsikia mwanao? Kuanzia sasa hivi mimi usinihusishe na lawama zake. Sawa eh?
Kilisengo binti yangu, kuwa makini, usipende kuzurura zurura ovyo. Utakuja kunitia aibu mimi binti yangu.
Sawa mama.
Nyaka, naomba uende nyumbani kachukue tabatilo langu.
Mama, unamsikia mwanao? Kuanzia leo sitaki lawama za kumhusu Kilisengo.
Kilisengo binti yangu, mpaka hapo ulipofikia unakuwa mke wa mtu sasa.
Ndio mama.
Naomba ujitunze, jichunge sana.
Sawa mama.